Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na kila nafasi ambapo naweza kunisikia. Nilitafuta kuleta mahitaji yetu. Hapa tukuweko tumepatikana Jokkmokk. Hapa ni Jokkmokk, ni komine ya Jokkmokk katika nchi ya Sweden. Nilipenda niwatangazia kwamba hatulale sababu ya huduma, hatulale sababu ya kumtafuta mtu mmoja tu mwenye anaweza kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio sababu toka tumefika hapa tunaendelea kuzunguruka katika mamitaa, mikoa na vijiji kuendelea kutafuta tu mtu ambaye anaweza kuokoka. Na hii ni jambo ambalo huduma ambayo tuko tunafanya ni huduma ambayo iko mzito na ni huduma yenyewe iko na nguvu, isipokuwa maombi ya watakatifu na maombi yako hatuwezi tukatoka mwa hii. Ndio sababu tunakualika upate kusutenire kanisa la Bonde la Baraka, sababu ni kanisa ambalo tunaombea kwa mtandao na Mungu iko natujaliza neema, tunaweza pata mtu mmoja huku mtu mwingine kule, kufanya suivi katika nchi zingine, kufanya suivi na kadhalika, ni mambo ambayo iko mzito, lakini pamoja na maombi yako itaendelea kutusaidia. Pamoja na maombi yako tutaendelea kupiga hatua. Ndio maana tunakualika kujiunga pamoja na sisi, kutubeba katika maombi na sala. Hiyo ni kitu ya mahana sana. Tunakualika baba, tunakualika mama, utusaidie katika hali ya maombi ili tupate kufanikiwa zaidi ya gisi tunatarajia, tufanikiwe zaidi ya matazamio yetu. Huduma ambayo tuko nayo ni huduma yenyeko buzito, ni huduma yenyeko na nguvu sababu tuko tunaabudu lakini tuko eparpie, kila watu biko muyabo komine, kila watu biko muyabo inchi na kadhalika. Sasa kwa sababu ya kujirenire pamoja na kadhalika, tuishakuwa na programu ya kukuwa na mamikutano kila mwezi, tuishakuwa na programu ya kukuwa na kila mwaka plutôt ya kukuwa na kutanana kwa pamoja. Tunalomba maombi yako ili Mungu aendelee kututia kwa mkono, Mungu aendelee kujifunua kwetu, Mungu aendelee kutuonekania. Tunakualika baba, tunakualika mama, utusutenire katika maombi, katika maombi. Huduma tuko nayo iko buzito hapa Bulaya. Kuna mapepo za kila aina, kuna mashetani za kila aina ambazo hazitake watu wapate kuingia katika mambo ya kimungu. Hapa kwenye tuko watu wako tuna kurse moya ni maisha. Baada ya maisha hawawaze vitu vingine na wafikirie vitu vingine. Sasa kwa kulamusha tu roho moya ipate kusisimuka, roho moya ipate kuamuka, imkimbilie Kristo, imujue Kristo, roho moja imfuate Mungu kama vile gisi venye kwetu tulikuwa tunajitoa katika Mungu. Hapo nakutana mtu akifika hapo nakutana kweli amebadilika, akili imebadilika, mawazo imebadilika, tabia na mwenendo inabadilika, usemi inabadilika, kila kitu kwa maisha yake kinabadilika. Lakini tulisema hatutalala na hatutasinzia na hatutachoka. Tunahitaji tu msaada ya maombi yako, na ukitaka ujiunge pamoja na sie, tuko tunafanya mwaliko, tuungane kanisa la Mungu, tuungane watakatifu wa Mungu. Mungu anasema, sikiliza hiki kitu kimeingia mkichwa wangu saizi. Tunakuwa na maunabii za mingi ya kwamba ni sisi wa Afrika tutaleta uamsho katika nchi zetu za Ulaya. Na hata hivyo nimekutana leo na mama pastero mmoja hapa kwa kanisa ya Jokkmokk kwa tulikuwa, anasema sisi tuliendaka kuwahubiri. Hii sasa ni wakati ya nyie na nyie kutuletea injili tupate kuamka. Na presence yetu kwa kanisa leo ilikuwa ni baraka tena na baraka sana. Njo sababu mimi nakualika kanisa la Mungu tujiunge, tukue timu ya kabambi, tuombe pamoja, tuabudu pamoja, tufanye huduma na kazi ya Mungu kwa pamoja ili tupate kuwaleta watu kwa Kristo Yesu. Hapa Bulaya batu bamelala bamekufa, na ba Afrika benye ndugu yetu walitoka Afrika banakuya hapa na wenyeji wa mainchi Nakwambia Mungu iko na pourcentage ya kidogo sana, lakini maombi yako na maombi yangu inaweza kusisimua mioyo ya watu na kuleta watakatifu tena kumwelekea Mungu. Ndio sababu ninakualika na ninahalika kila yeyote tujiunge pamoja. Ndio mwaliko wangu, karibu join katika Bonde la Baraka, utuletee maoni yako, ulete mashauri yako, akili yako tunahitaji, talent yako nayo tunahitaji, kusudi uamsho upate kushuka hapa katika nchi za Ulaya. Ndio shabaha yetu, ndio mawazo yetu, ndio nia yetu. Hatuna shabaha lingine, ni shabaha yetu, nia yetu ni kuhubiri Kristo Yesu tu. Nakukaribisha katika jina la Yesu. Na kwa hii machache, hata wewe mwenye utasikiliza hii ujumbe ujisikie kujiunga na kuombea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akutiako shauku, usikie roho inachechemea, ili na wewe ujiunge pamoja na sisi, tuwe na shabaha moja ya kuleta uamsho, na Mungu atakuwa amekubariki. Mungu Baba yetu, katika uwezo wa jina la Yesu, bariki kila msikilizaji wetu, Mungu mkubwa, na hii mwaliko ambao tumefanya iwe mwaliko, Mungu Mtakatifu, ambayo isionekane kutokana na akili yetu, lakini ionekane ni kama wewe Mungu unayeita watu wako. Ndio sababu tunanyosha ule mkono wako unaoita, tunatuma ule mkono, ule mwalaika wa mwaliko, Mungu Mtakatifu, waachilia watu wako wajiunge pamoja na sisi, tuwe timu kubwa, Mungu mkubwa, ambayo tuliombee hizi mainchi, na Roho Mtakatifu apate kushuka na nguvu za uamsho zifanye kazi ndani ya hizi mainchi ya wote wanaoishi katika mainchi hizi. Tunaomba katika neema ya Mungu na baraka za Roho Mtakatifu. Ndio sababu hatuchoke kuombea Asia, Europe, Oceania, Amerika na Afrika, nchi yetu Bwana. Acha sote Mungu Mtakatifu tuguse ili neno lako lipate kuenea na kutawala milele na milele. Tunaomba na tunaamini hivyo. Amena.
Amena.
Amen. Yeah.